Hapana.
Ila
Sasa hivi ujue kuna kachumba nimepanga. Nimekuta kuna kale kafeni kajuga.
panga boy.
Panga boy ile basi nikikaa kwa kitanda kananipepea basi nalala tu. Nalala tu.
Juu vipi upandisho?
Juu. Juu basi mimi na mitikasi ya maana. Wewe ujue kule wakina Dula wananisemaga sana. Kwa hiyo bora nikaa zangu ndani nilale tu.
Wao kusema
Wanasema mimi ni mwanaume ambaye hana kazi. Sasa eti nakuwa darai darai tu darai darai wa mademu basi naonekana kama mimi sasa. Ila sinasaidia kitu.
unasaidia sana, chana nao bwana wewe. Hao wanaosema hivyo ni wale ambao hawawezi kukamata, ndio wanaongea kama hivyo. Mtu mwenye akili zake timamu anaongea vitu kama hivyo.
Sina. Umeona hujawahi kunisa.
Kwa bidhaa ulizokuwa nazo wewe, mtu anaongeaje upuuzi kama huo?
Umeona?
Mimi mwenyewe hapa nataka tupandishe hivi juu ili mradi ni point.
Sasa kama ni kupointi swala lazima twende huko. Swala lazima. Kwa sababu gani? Hapa nilikuwa na chat kuna jipe nimeipata. Kuna kademu kanitumia picha keupe hivi. Kafupi, sio kafupi, karefu sio karefu. Oya.
Vitu vyangu.
Kitu hicho.
Hivyo vitu vyangu.
Kitu hicho. Nikasema sasa hapa nanga. Sasa nilipoona simu yako tu nikajua huyu ng'ombe naye kaotea. Kwa hiyo kama uko fresh. Sema kale nako kidogo classic. Ni kaupe nini hela.
Classic yake kusema classic bana. Kwani mimi kuchukua ile bure?
Sasa hela wewe unatakaga hao buku 10 10,000 12,000. Yule anaweza kushangaa akapiga hata 30K.
Ya nini yote? Yote ya nini?
Sasa sijajua.
Hiyo sasa yote ya nini?
Sasa hapo 10,000 ya kwangu. Afu yule nampanga hata kwa 20,000.
Wewe sikiliza. Wewe teni lako mimi nakupa. Huyo wewe muache. Kuhusu swala la kumpanga si wewe mlete.
Nanga mimi sitaki ambacho sitaki kuharibu soko kwa sababu hii bidhaa ni mpya. Sasa kwa hiyo kama ni mpya natakiwa ni deal nayo, nicheze nayo vizuri, hii inanipa.
Wewe mimi nitakupa 30,000, alafu wewe ndio utakuwa umejaribia. Na mimi ndo nakuelekeza. Ndio maana nakwambia wewe nikupe 10,000 yako. Alafu mimi nitaongea naye mwenyewe. Kwa sababu mimi unajua nitaenda kupambania kombe la 30,000. Ndio maana nakwambia wewe sikiza nikupe 10. Alafu huyo mimi nitaongea naye mimi. Yaani mimi ndo najua naishi naye vipi. Makubaliano yetu ndio jambo litakaloenda kufanyika. Ila nikikupa 30,000 unamponza. Oh, nitaenda kuwaita wasaidizi mimi na watu wa Kongo huko.
Utakomoa. Utakomoa utaanza kupaka mara.
Naingia pharmacy mimi hapa. Oh, fanya masiara.
Sasa sikia. Kwa hiyo uko serious hapo nikachukua simu nimcall.
Kama nini wewe inapiga? Utaki kuacha namba kabisa.
Najua hiyo. Kwa faida gani? Nikupe namba alafu 10,000 nikose. Ngoja subiri nika communicate. Akikaa kwenye line ikiwezekana namtoa kabisa, si ana boliti tu hapo chapo.
Sawa, haina noma.
Sawa.
Haina noma wewe tu.
Au naniweti hapo hapo wait.
Mimi nasikilizia hapa au sawa.
Baridi sekunde tu.
Kazi zipo, mnashinda kuongea nyingi. Mbona kazi tu yenyewe? Na kazi zako tu na request. Kazi zako na request. Sawa.
Na vumbi mjengoni. Na huko ni shida. King'ang'anizi. Nilijua tu utakukutana. Sasa sikiliza.
Mwanaume una hata haya. Yaani wewe unaleta kwa huyu?
Tulia kwanza, vipi?
Mtulie kitu gani? Wewe unaletaje kwa huyu?
Sasa wewe unataka hela au unataka kwa huyu?
Sio nataka hela. Unajua kilinikuta kipi kwa huyu?
Subiri kwanza. Nenga. Nanga. Subiri kwa kausha kwanza. Nanga. Oya babu.
Kwanza mwangalie mwenyewe anaona hadi aibu. Mwanaume mzima ovyo.
Naongea na wewe. Oya chizi. Nisikilize basi. Tayari chuma kishafika, nipe 10,000 yangu.
Chuma gani? Chuma gani? Chuma gani?
Baba, kwani tumetoka kumalizana vipi babu? Mbona unaleta maswala ya ajabu?
Kumalizana na nani?
Sikiliza nikwambie. Huyu hana hata hela.
Duniani wawili wawili kumalizana na nani? Duniani wawili wawili umenifananisha? Tumalizane nini? Si vipi bwana, msione watu wasubiria boda boda mnaanza kusumbua bwana.
Sikiliza nikwambie. Naona hapo umenileta kwenye kazi ya mchezo mchezo tu, kazi ambayo ilikuwa haina hela. Umeelewa? Huyu mimi namuelewa kitambo, muda mrefu tu namuelewa.
Unamjua?
Namjua vizuri tu. Hana hela hapo alipo. Kazi zake ndio hivyo hivyo. Anakwambia kalete mwanamke afu hela hana. Ashawahi kunikimbia huyu. Kaniacha ndani mimi yani pata hela.
Kaka, ngoja kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu ujue mimi nimetumia 2,000 boda boda.
Nini?
Nimetumia 2,000 boda boda.
Mimi ndo nasubiria hapa, nataka niingie stand hapa. Mimi nasubiria hapa boda hapa. Chapa.
Hey! Yaani wewe ndio umetoka hapo.
Unasema unataka mzigo wa 30,000 sijui 10,000 unanipa leo unaniruka ndugu yangu.
Nataka?
Nataka nini?
Mimi nilikuwa nataka nini? Mimi. Ndio tunajuana mzee.
Ah, basi.
Eh?
Tayari. Mama tugeuke au unadai tena? Kama unadai haki za binadamu lipa hela.
Mimi baba, naomba tu nilipe hela yangu ile ya kipindi cha nyuma.
Ehe.
Nilipe hela yangu tumalizane.
Ikilipwa na mimi napata cha juu.
Hela gani unazungumzia?
Hela gani hujui? Hela yangu hujui wewe?
Hela ipi?
Ina maana wewe unajifanya wewe unijui mimi, si ndio?
Yaani tuelekezane kwa sababu vitu hivi vinaenda vinabadilika.
Nanga.
Labda nishe kukuona sehemu. Nani Nanga? Nanga nani?
So
Jamani, yani bora wali maharage kuliko binadamu.
kuliko wanadamu. Bora wali maharage kuliko binadamu.
Unajua mimi nashindwa kuwaelewa.
Malizana naye.
Sasa sikia nikwambie baba. Yaani mimi hapa huu mguu siutoi mpaka unipe hela yangu ya kipindi kile. So unalala na mimi tu bila
Sina hata hela hapa. Hapa usione hivyo, sina hata hela. Labda kama inawezekana twende. Hapo tuangalie huko inakuwaje. Hapa sina hata hela.
Yaani unanichekesha. Yaani twende tena upya. Hela nyuma umeacha, lakini unaangalia mbele.
Huku mimi najua nitachezesha vipi. Kama inawezekana tunaenda. Mimi najua mwenyewe nafasi vipi hela itapatikana.
Sasa sikia nikwambie, kama una hela hapo ulipo, unataka tuanze mwanzo, nipe hela kwanza.
Ndio maana nakwambiaje?
Alafu nyuma tutajuana.
Wewe hapo tungetoka, alafu tungejua tu tutafanyaje.
Yaani ulivyo unajifanya mpole hapo ulipo. Kumbe wewe kichefuchefu kabisa.
Au basi. Au basi ngoja nisubiri usafiri tu basi.
Usafiri kivipi? Yaani kivipi kwa mfano? Kivipi? Ina maana hapa ndo tumemalizana. Unilipi hela yangu wala nini?
Hela gani?
Nilipe hela yangu ya nyuma, ina maana tumeshamalizana hapa, si ndio?
Yaani kama inawezekana ndio maana nakwambia wewe twende hivi, alafu tutajua tunafanyaje.
Yaani ningejua hata nisinge, kama ni light, kama ningejua kama ni wewe, haki ya Mungu nisingekanyaga mguu wangu hapa.
Hapa sasa nishajua tunafanyaje.
Sina cha kufanyaje? Kama una hela basi. Siwezi kukaa na mwanaume mtu umependeza una simu kubwa afu hela una. Wewe unaona wanawake mchezo mchezo. Mwanamke gharama. Ukimwona mwanamke kapendeza ujue kagharamiwa babu, umesikia? Eti unaitikia Wewe vipi? Kwa hiyo unasemaje?
Haya ndio vile vile tutabaki badiliki kitu. Hapa keshi sina, wewe ile twenzetu.
Babu, samani. Mimi naondoka zangu. Siwezi kubadili. Kwa heri. Aka.
Mimi nakwambia watu wanarudia rudia hapa, irudiwi hiyo, ikienda kirudi pacha.
Aha.
Nakusikia mwana.
Sasa Nanga, ujue Mungu naye kaleta heri yake. Kaleta heri kwa sababu gani unajua? Nani sister dogo tayari kapata nini? Engagement.
Wa mwisho.
Yes, yule amemaliza chuo juzi amesema hataki tena kusoma. Kumbe anataka kuolewa.
Aolewe, jambo jema hilo.
Na mimi mwenyewe nimesema ukiona mtu anataka kuolewa, mpe. Mpe.
Aolewe.
Sasa na
Hapo unakuwa umevua mzizi wa fitina, umevua matatizo.
kwa sababu mtu akiolewa sana kwa ameanza na matatizo yake mwenyewe.
Mwenyewe ajitafutia matatizo yake. Watu waolewe.
Na uzuri sasa kumbe alikuwa ongopi. Kwa hiyo nani juzi ile wakaja washenga wakaleta nini? Barua. Barua ipo ghetto, wakatoa shilingi 70,000.
Oi. Njoo mara moja.
Wakatoa na mdogo wako.
Nataka nimwagize.
Wakatoa nini? Wakatoa barua 70,000 wametoa.
Oh.
70,000 ya kibaba.
Oya, unapajua sasa kuna kuuza samaki? Unaweza kaenda kuchukua fungu moja.
Ulikuwa ujara kumbe.
Ndio. Chukua fungu moja eh? Peleke ndani. Utampa mama Sai.
Ulikuwa ujara. Umeona? Basi sasa walipotoa 70,000 nika nafikiria sasa hapa niwatajie mahali shilingi ngapi? Maana unajua nimetumia gharama kulisomesha ile dogo.
Ndio. Kwa hao kwenye barua wameweka 70,000 au wanaweka 70,000.
Nikiwa wameweka 70,000, 70,000 wamesema tunamtaka huyu dada.
Umeitumia?
Ipo ghetto
Hiyo iweke hiyo, iweke hivyo hivyo. Itakutokea puani hiyo iweke. 70,000 hiyo iweke hiyo. Situmie hata 100.
Hawezi kuitoa ile barua.
Nisikie. Situmie hata 100. Huo mtego.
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 Oh.
Hakuna mtu wa kumchukua mwazani kwa 70,000 barua, hakuna. Hawamjui hao. Yaani hao unajua kauzi wa mbuzi kwenye gunia, mbuzi kwenye gunia, kauzi wa mbuzi kwenye gunia.
Hamna mwazani kajituliza.
Wewe namjua kuliko wanavyojijua. Yaani mimi namjua kuliko wanavyojijua. Klabu night gani hajulikani yule? Baa gani hajulikani yule mwazani?
Mwongo.
Ah, wewe unaisema muongo.
Mwongo, yeye analala kila siku analala saa 2. Mimi hapa sikia nanga, acha na
Unajua Mwazani anaitwaje? Unajua anamuhitaji yule? Kulala kesho.
kulala kesho.
Sasa
Na kulala kesho si nani yule zai nani zai nani yule zai matako yule.
nakwambiaje, Mwazani anaitwa kulala kesho. Kwanza unajua anaitwa nani? Mwaza Sugar.
Mwaza shuga yani
Mwaza Hani. Yaani ile Mwazani mwenzo kaeka Mwaza Hani. Mwaza Asali yule. Wafanya masiala ni mimi. Mimi namjua vizuri yule dogo. Mimi nishakutana naye sehemu mbaya kweli kweli.
sasa
Hivi ashakwambia kuna siku mimi nimempiga yule.
umempiga?
Ah.
Mwongo.
Yule nilimpiga makofi, nimemkuta kwenye baikoko kapanda juu kabisa kwenye meza analifanyia balaa ambayo mimi sijawahi kuliona toka nazaliwa mpaka nakuwa.
Hajasema
Sijawahi kuliona.
Mwazani.
Na ndo kipindi ambacho nasema yuko kwenye UE. Sasa
Mwazani mbona katulia sasa?
wewe yule chui kajivisha ngozi ya kondoo.
Kwa hiyo sasa ngoja. Haya subiri sasa. Kwa hiyo tutaje mahali shilingi ngapi? Maana mimi nataka tutaje hata milioni 2.
Nisikilize. Hiyo wewe unayo milioni 2 ya kulipa.
Nalipaje sasa wenyewe wanakuwa wameoa?
Nisikilize, 70,000 iweke pembeni.
Ya barua sasa hiyo.
Usiitumie 70,000 yao. Utanishukuru. 70,000 yao usiitumie. Alafu kuhusu mahali usitaje huo mtego. Bora barua ipelekwe kwa mjomba wako ama kwa mama yako mkubwa. Usisome wewe wala usifungue. Wewe si ndio ushafungua?
Ndio nanunua bahasha.
Mahali waambie wapeleke kule.
Sasa haya sawa watapeleka kule. Shilingi ngapi? Mimi nataka wanitaje.
Nisikilize wewe, kama utaambiwa wewe si ndio kaka mkubwa, wakwambia utaje 10,000.
Ndio kaka.
Ambayo
Fara wewe. Kavu nini? Wewe afu wewe naye unavutaga mabangi ya ovyo. Yaani mwanamke mzuri kama Mwazani ni mpose kwa 10,000. Barua yenyewe imekuja 70,000, wameona ni chombo. Pale nilikuwa nategemea uniambie hata milioni 1,700,000, nikupe hata 300,000.
wewe unaenda jela. Mwazani hajui kupika.
Ajui ndio, Samesi nilikuwa namfundisha.
Mwazani hajui kupika.
Hiyo naijua.
Mwazani hawezi kulala na mwanaume mmoja. Kauli yake mbiu kubwa kabisa mitaani, anakwambia wanaume wa kwetu wote tuwasaidie, wako wachache. Mbona jinsi anavyosema mwenzie?
Dogo yule.
Haya, uendelea.
Kwa hiyo tusitaji mahali.
Mimi nimekwambia tu kama utaja mahali taja 10,000.
Haiwezekani sasa hiyo 10,000 mchele utanunua na nini?
Ah, sawa sawa sawa, haiwezekani.
Mziki. Mziki.
Haiwezekani.
Hapo sikia sasa na.
Ah! Usinishikishe chochote, najua tu kinachokuja kutokea. Utaenda jela, watu watakuja kudai mali zao, watu watakuja kudai gharama zao. Pale mbuzi kwenye gunia, ujue wale wamemwangalia nje.
Nini?
Yule ujue hamna kitu.
Nje ndio nzuri.
Yule hamna kitu yule. Yule kama debe yule. Yule anaruka ukuta ujue.
Yaani iko hivi ndani tutobo.
Anaruka ukuta yule. Nimepata habari zake rafiki yangu, nakuja kusikia madereva wa malori rafiki yangu anaruka naye mpaka nikasema
Muongo.
wewe kila kitu utakachokwambia uongo. Ah, mimi naenda kuchukua samaki wangu.
Nadhani sasa wewe naye ulikuwa na nini? Kwa hiyo hapa hata buku 10. Buku 10 ya harusi gani? Kwa faida gani? Bora turudishe barua ya watu.